Karibuni wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, twasema tena karibu na asante kwa wandugu wote walituandikia na wale ambao walituita kupitia mtandao, na shukrani ni kwamba muko pamoja nasi bega kwa bega, tano kwa tano. Ni tariki 7 ya mwezi wa 8 2025. Tunawasalimu wandugu wote ambao wanatufata en direct kwa Radio Television Ngyoku, na tunakuja leo ili tupate kuwaeleza habari za vita au ripoti ya vita ambavyo vinapitika huko mashariki mwa Kongo, zaidi tarafani Fizi pamoja na tarafa la Mwenga. Na tunajua kwamba kuna vikosi viwili, umati wa wazalendo ambao waliteremuka pleni ya Ruzizi na wale ambao walibaki huku wakichunga miji. Kila mara ninawajulisha ya kwamba tunakuwa na kundi mbili za wazalendo. Tuna wazalendo ambao walielekea upande wa chini, yani hao wako pleni ya Ruzizi, na huko inakuwa siasa, si kama tena wale wazalendo kabisa jinsi tulivyowafahamu. Na tulifata mheshimiwa Jemadari Makanaki ambayo ni mjomba wangu, alisema marenyo ilishakuwa mingi, kila mara ni renyo renyo renyo. Ile ni kushawishi polepole akili za wazalendo kuwaingiza siasa, na ili wawe watu ambao wamepata oda, yani wakisema tusipigane na hatutapigana. Lakini tofauti na hawa wazalendo ambao wako huko milimani, hawa angalau wanaitwa ni wazalendo wako Murad, lakini wao hawana ile mikataba ya kijeshi na hawaja kuwa watu wa mashauri shauri shauri jinsi hawa wa Plena Ruzizi. Si kwamba tunasema mabaya kwao, lakini ni ukweli, sababu tunaona walianza idea watapiga vita, watakamata Kamanyola, watapanda Bukavu, mpaka leo mambo si sambamba, angalau tunatembelea huko, lakini ni sherti tuwe tunazungumza ukweli. Lakini hawa wa juu vita ni kila siku, kila siku wanapambana, wanapambana. Jana Wanyarwanda walienda kuchokoza wazalendo kuanza alfajiri na vita vikawa vikali mpaka kufika jioni za usiku. Basi siko peke yangu leo, ninakuwa na mwaliko ambaye naye anatoka vitani kabisa, ni mwakilishi ambaye ametumwa kwa haraka, nasi tunamwalika ili aje kutupasha habari za vita. Jambo ndugu.
Jambo sana ndugu.
Wandugu wanaotufuata en direct Radio Television Ngyoku, unaweza sema nini? Uko nani? Jina gani na uko kundi gani?
Ndio, kwa majina mimi naitwa Aimable Kabambe. Mimi ni msemaji wa wazalendo huko milimani mirefu ya Fizi. Na zaidi sana natumika naye Jemedari Queen Sierra Tresor.
Ndio.
Pia na Jemedari Ngoma Zito na Jemedari Medi.
Ndio.
Wale ni viongozi ambao wanatumika kazi ya operation ndani ya milima mirefu ya Fizi ambao mnasikia inaendelea kufanyika siku kwa siku, hakuna kulala.
Yaani Queen Sierra ni yeye iko groupe de jeunes.
Queen Sierra ni kiongozi ambaye anaongoza groupe de jeunes d'autodefense.
Na mtarafa la Fizi mnatumika wapi? Sekta gani kabisa ambao mnaweka vikosi?
Tarafa la Fizi tuna vikosi ndani ya sekta la Lulenge mu groupement Basimunyaka Sud. Na ingine sehemu kidogo iko ndani ya sekta ya Mtambala ndani ya groupement Basimukuma Sud. Nafasi itwao Kinyokwe na ingine nafasi itwao Timbiangoma huko ni ndani ya sekta ya Mtambala mu groupement Basimukuma Sud na wengine wako huko ndani ya sekta ya Lulenge mu groupement Basimunyaka Sud.
Yaani ma headquarters zenu munaweka maeneo mbalimbali.
Ndio, tunaweka tunasambaza maeneo mbalimbali. Wa vijana wanatumika kazi na wanachangana bila ubaguzi wa
Basi twende kwa habari za vita. Tulisikia kwamba mkundi yenu mlipoteza shujaa moja kabisa. Mtupatie ripoti ya vita hivi vilikuwa namna gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, ndani ya vita ambavyo mlivisikia vilipitika siku ya pili, watu wengi wanajiuliza juu ya nini vita hivyo vilipitika. Ifahamishwe ya kwamba vita vilifanyika huko kufuatana na wandugu wenzetu wa M23 ambao wanatumika na AFC Twirwaneho.
Unaposema wandugu wenzetu ni kama vile muko pamoja na wao?
Hapana, wale sio wandugu kwa sababu ni wao tunapambana nao vitani.
Ni kusema wale maadui,
Wale maadui zetu ndio. Walishuka kuja nyang'anya ng'ombe zetu, mali yetu ambao tunafuga, nafasi itwao na Bibuye. Na Bibuye ni ndani ya sekta ya Lulenge, mgroupement Basimunyaka Sud.
Yaani Wanyarwanda walikuja kuchukua ng'ombe zenu.
Ndio, Wanyarwanda walitoka.
Gisi Wazalendo na wao wanaendaka chukua ng'ombe zao.
Okay, ndio, walishuka kuja nyang'anya ng'ombe zetu sisi.
Na wakati walikuja nyang'anya ng'ombe hizo ndani ya mji wa Nabibuye mu groupement Basimunyaka Sud, ndani ya localité ya Kisanga, Kisanga kwa Mwami Nondo Salala, ni yeye anaongoza huko.
Ndio.
Walibeba ng'ombe zaidi ya 200, zaidi ya 50. Wakati walibeba ng'ombe hizo ilikuwa ni siku ya sita busiku. Vijana wa kulala walijiuliza vinatokea na nini na mbona hawa watu wanasemeka kama kuna maongezi fulani. Bo, hawa watu labda wana lengo zingine. Ni hapo nasi tuliamua kuwasha moto siku ya pili. Ni hayo mapambano mlisikia yalipitika ndani ya milima mirefu ya Fizi, ndani ya groupement Basimunyaka Sud.
Na mulirécupérer ile mangombe au zilienda?
Ng'ombe walizibeba,
Ya azikurudia?
Hatukurudisha ng'ombe, lakini tulifanya kazi kwa kusambaza adui mahali popote alikuwa alishaketi, alishaweka makempi zake. Ukisikia Irumba, ukisikia Kivumu, ukisikia Ngandura, ukisikia Kawela, tulivunja zaidi sana tena na nguvu mingi sana.
Kivumu mulivunja, Irumba mulivunja.
Na ni hiyo kazi tulitumika. Kama mlisikia eti kuna shujaa wetu mmoja ambaye alipotea, hakuna shida, kwa sababu sio majiwe tunatupiana, bali ni risasi tunatupiana.
Na wasinga alikuja kuchukua ng'ombe, yani kusinga alikuwa vita.
Sisi hatungeliwahi kufanya vita kwa sababu wakubwa sisi ni wazalendo, Sisi ni warade Reserve Armée de la Défense.
Ni waradi.
Hatungelifanya hiyo kwa sababu wanatuambia kuna maankoro ambazo zinafanyika Doha na zingine zinafanyika huko Katari. Lakini wenzetu hawakuwahi kuheshimisha mikataba hiyo, wakawahi shuka kuja nyang'anya mali yetu. Na ni hapo na sisi tuliweza kusema ya kwamba hatutasubiri adui atuingilie zaidi, ni lazima tumufate, na ni hapo tuliwasha moto huko.
Okay. Baada ya hivyo vita hapo jana palikuwa mapambano kabisa makali sana, wandugu wakina jemadari Zelambuma na wengine vikosi ambavyo walipambana wakachukua mpaka Mikenge baada ya kuona masasi yao ikawa kidogo, Wanyarwanda wakaja wengi sana kutoka Kalingi, kutoka Minembwe, wakadeloger tena wazalendo ambao walikuwa washachukua Minembwe. Hizo habari unaweza kutueleza nini? Na tulisikia kama kuna watu ambao waliumia wa Wanyarwanda karibu 15 hivi ambao wako hospitali pale pale Minembwe. Tutafsirie kwanza kidogo ilikuwaje?
Ndio, unajua hiyo vita ya siku ya pili ilianza tangu mamida ya 6 ya asubuhi mpaka ma 18 ya magharibi.
Ndio.
Risasi ilikuwa ikiwaka ndani ya eneo hilo la Lulenge, bado Itombwe. Wakati sasa vita hivyo vilipamba moto, nadhani mlisikia kama kuna watu ambao waliuliwa ndani ya sehemu za Kalinga, walikuwa wakitoka Mikenge kuja shambani, kulikufa, waliua presque batu tatu wakawachinja, nadhani mamaiti zilipitika kwa réseaux sociaux. Sasa wandugu, tukaona ya kwamba hata wa bwana ni kutufuatilia zaidi. Ni hapo sasa Mikenge huko Itombwe, ndani ya sekta la Itombwe, vijana nao walisikia wenzetu waliibiwa mang'ombe zao na wakawasha moto siku ya pili. Lazima na sisi turudishe, tuwashe moto hapa Mikenge, kwa sababu adui aliweza uwa tena watu ndani ya Filo 14. Nadhani mlisikia hizo maeneo za Bukunji kule. Toujours ni wale maadui. Ni hapo wa vijana wa kulala walisema ni lazima tufate adui, kwa sababu mwenzako akikushota kidole ni lazima urudishe ile kidole yake.
Tena hapa majuzi juzi walikuja pale ku Bilalo Mbili wakapigana na wazalendo ambao Kakobanya jemadari alikuwa pale akawasukuma. Kwa sasa jemadari Queen Sierra, malengo yake kwa uzalendo ni ipi? Ya, munasema kama muko murad leo, radi ikisema kwamba cessez-le-feu musipigane, lakini upande wa Wanyarwanda hakuna cessez-le-feu, wao wanapiga. Je, mutatii oda ya RAD au mutapigana kama wazalendo kwa kutetea nchi?
Ndio, tunajua kama tuliitwa wazalendo ni kwa sababu tuliwahi pitia kwa njia ya RAD, ya Reserve Armée de la Défense. Hatudéfendre mayani bali tunadéfendre ndo watu. Na wakati adui anafata watu wetu, hatuna muda wa kuikala, kwa sababu sisi tuko pale juu ya kudéfendre raia yetu na mali yake. Unasikia kama tuliwasha vita huko ni kwa sababu walikuja beba mali yetu sisi ambayo tunafuga, na ni hapo tuliweza uliza juu ya nini hivi vifanyike, manake hawa bwana habafate mikataba. Ni hapo tuliwasha moto. Queen Sierra ni jemedari ambaye anajitoa kwa ajili ya kulinda raia na mali yake.
Na adui akikuja kwa ajili ya kunyanyasa rahia na mali yake, iko pale kwa ajili ya kuuliza vinasababishwa juu ya nini, na kuuliza ni moto kuwasha moto.
Ni kusema kwa upande mwingine mnaweza kutueleza nini kuhusu RAD? Yaani mulishaingia tayari mwa ile contrôle biométrique au bado watu wa Queen Sierra?
Sisi hatujaingia mu contrôle yoyote ile ambayo mnasikia ambayo inafanyika. Najua mnajua VDP iko, RAD iko, lakini sisi bado kupita ku contrôle yoyote ile, bali tunachunga ile organisation ambayo serikali ya nchi itakamata, ndiyo tutatembelea.
Na unatuletea ujumbe gani kwa sasa?
Ujumbe
ambao watu wanakufuata, wako Amerika, wako Canada, wako Australia, wako Afrika, sehemu zote ambao wanatufuata, tuko en direct Radio Television Ngyoku, bila kusahau ya kwamba hapo ni 100.4 utatufata kabisa kwenye FM yetu Nyange Baraka, na hii ya Baraka inafika mpaka upande wa Tanzania, Burundi, na inafika kupita Kazimia mpaka Kilicha, na tunawatangazia kwamba tuko hapa bega kwa bega, tano kwa tano. Ujumbe gani unakuwa nayo ili wasikilizaji wakusikia?
Ujumbe ambao tunaweza tukaambie watu ambao wanatufata, sisi kama tulichukua silaha ni kwa ajili ya kutetea nchi yetu na rahia yetu. Yule adui ambaye anakuja vamia nchi yetu, tuko pale kwa ajili ya kumpambanisha. Na kama mnasikia mapambano inaendelea kukua, ni kwa ajili ya kudéfendre nchi yetu, kwa sababu adui halali, na kama adui halali, na sisi hatuna muda wa kulala wakati adui angali anaamuka. Na wakati wowote ule ambao mnasikia vita inakuwa, mtakuwa mnajua adui anaendelea kutuvamia tu, kwa sababu sisi tuko pale kwa ajili ya kudéfendre rahia na mali yake yote. Sisi ni wazalendo, hatujiogopi kwa kutumikia nchi yetu.
Na habari tunazo ya wale ambao waliumia wako hospitalini pale Minembwe, unaweza sema nini kwa bila kuhesabu maafa? Maafa ni mengi upande wa Wanyarwanda, na walioumia karibu ni wangapi? Una hizo habari?
Ndio, Minembwe, unajua Minembwe ni ndani ya sekta ya Lulenge, groupement Basimunyaka Sud. Minembwe huko ndo nyumbani. Hakuna vinaweza pitika Minembwe tukose jua, wala na wao wenye wanaketi Minembwe hakuna vinye vinaweza pitika eneo zile ambazo mnasikia Malulenge wapi bakose jua. Tuna mahabari ya kwamba wakati adui aliweza shuka, wa vijana walipambana naye zaidi. Wakati walipambana naye Minembwe, kwa saa hizi tuna mahabari ya kwamba kuna blessés 15 ambazo zilipata masasi ndani ya shamba la vita. Wanajeruhiwa sana zaidi, wana eti wanachunga ndege zao, hatujue zinatoka wapi kwa kuja wapeleka kuzingine hospitali kuu ambazo ziko sijue ni wapi, kwa sababu najua Minembwe kwa sasa hailindwe na serikali ya Kongo, inalindwa na M23.
Sasa hawa watu wa Wanyarwanda wanapoumia milimani, wako wanachukua ndege wanaenda tunzwa pale Goma ku Heal Africa. Heal Africa ni ile ambayo inatunza wagonjwa wanaoumia, yani wale wa blessés walioumia kwenye shamba la vita. Basi ndugu, kwa kumalizia kipindi chetu, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa Wakongomani, kwa wazalendo ambao wanakufuata?
Wazalendo wenzangu ambao wananifata, naweza sema sie wote tuwe na roho ya uzalendo, kwa sababu wazalendo wengi, sio yule ambaye anajiita mzalendo eti ana lengo ya uzalendo. Lakini naweza ambia wazalendo tujue rôle ya mzalendo ni nini. Mzalendo iko pale kwa kudéfendre nchi yake na rahia na mali yote ambayo iko ndani ya nchi yake isinyang'anywe na adui, na tukue pamoja, tuambatane pamoja, tuache ubaguzi wa rangi wala kabila, tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya kudéfendre nchi yetu. Tuache mahabari habari, bali tuwe na lengo moja kwa ajili ya ugombozi wa nchi yetu.
Wandugu wasikilizaji, muda unayoyoma na kilicho na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Ni ndugu kutoka kwenye shamba la vita ili atupashe habari kabisa kinaganaga kama mulivyosikia. Tunashukuru sana, kesho tena tutakuwa pamoja nasi.
Asante.
Asante sana.
Asante ndugu mtangazaji.